Agizo hilo limetolewa hii leo na mahakama ya Mombasa kwa idara ya polisi kuamuru kukamatwa kwa washukiwa wanane wanaodaiwa kuwa ndio viongozi wa vuguvugu la MRC. Kati ya washukiwa hao wanane, tayari watatu wamekamatwa na kufikishwa mahakamani. Washukiwa hawa ni pamoja na Omar Hamisi Mwamnuadzi ambaye ndiye mwenyekiti wa vuguvugu hili, Randu Nzai Ruwa ambaye ndiye katibu mkuu na Mohamed Rashid Mraja msemaji wa kundi hili. Washukiwa wengine wanaotakiwa kukamatwa ni Omar Suleiman Babu kwa jina lingine Mbambam, Nyae Ngao, Robert Charo Tukwatukwa, Salim Ali Goga na Salim Hamisi Mlamba. Kwenye agizo hilo, mahakama inaelezea kuwa washukiwa hawa wanafaa kukamatwa na kufikishwa mbele ya mahakama kwa mashtaka ya kuwa wanachama wa chama kisichokuwa halali kinyume na sehemu ya 6 ya sheria ya vyama kipengee cha 108 cha sheria za Kenya. Ya kuwa kati ya mwaka 2003 na mwezi Oktoba mwaka huu, wao pamoja na wengine kwenye eneo la Pwani walipatikana wakiwa wanachama wa vuguvugu la Mombasa Republican Council ambalo halijasajiliwa. Haya yanajiri siku chache baada ya serikali kutangaza vita dhidi ya wanachama wa vuguvugu hili kwa madai ya kuhusika katika visa mbalimbali vya uhalifu na hivyo kuchangia kudorora kwa usalama eneo la pwani ya Kenya. Wizara ya Usalama wa Ndani tayari imedokeza kuwa inanuia kukata rufaa ya uamuzi wa mahakama wa mwezi Julai ulioondoa marufuku iliyokuwepo kubaini kuwa kundi la MRC ni miongoni mwa makundi yaliyoharamishwa.
That the crackdown on MRC will continue. We shall not backpedal even for a minute until we restore law and order in the coast region. Anybody supporting the MRC in any way, through utterances, through financing, we will align them in court.
Kibarua sasa ni kwa idara ya polisi kutekeleza agizo hili kuhakikisha kuwa wote waliotajwa wamefikishwa mbele ya mahakama kukabiliana na mashtaka yaliyotajwa. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.